Nimefurahia. Nilikuahidi kwamba nikirejea nitakuwa na Haikal Mushi kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na michezo ambayo imefanyika ndani ya weekend, lakini mchezo mkubwa hapa ni Real Madrid na Barcelona. Tutaimulika kidogo ligi ya England ambapo tumeona Leicester City wanazidi kufanya vizuri. Je, nini hatima ya kufanya kwao vizuri? Hilo ni swali ambalo tunaweza tukapata ufafanuzi wa kitaalamu. Inawezekana kwamba njiani wakateleza, yote yanawezekana katika mwendelezo huu wa ligi kuu ya England. Mimi naitwa Silvano Kaela na sasa moja kwa moja nikukaribishe katika sehemu hii ya mazungumzo ambapo nipo na mchambuzi wangu wa michezo hapa Haikal Mushi. Haikal, karibu sana.
Asante sana sana.
Habari ya weekend?
Weekend ilikuwa nzuri sana.
Real Madrid Barcelona, watu wanasema BBC imefanya kazi, MSN imefeli.
Umeme umekatika MSC.
Nini tathmini yako kwenye mchezo ule?
Kwanza huu kama tunavyojua wengi ni mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana na washabiki wa soka duniani kote, sababu unaambiwa kwamba katika michezo ambayo inahusisha vilabu, huu ndio mchezo ambao una mvuto sana, na kama unavyojua unaitwa El Clasico, ni derby ambayo inachezwa, una msingi nyingi sana kihistoria, kiutamaduni. Sema ulipunguzwa mvuto kidogo na ukweli kwamba katika ligi Barcelona wako mbali sana dhidi ya Real Madrid. Kwa hiyo kidogo ilipunguza ule mvuto wake na nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimefanya kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba Barcelona hawakuchukulia kwa ule serious sana kama ambavyo walitarajiwa, lakini mimi napingana nao sababu naamini kwamba Barcelona nao ni timu ambayo inafungika, ni swala la muda tu, ilikuwa lazima ipo siku watafungwa, na mtu pekee ambaye angeweza kuwafunga yani ni Real Madrid.
Tumeona Barcelona wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanapendelewa, lakini wewe mwenyewe uliona kadi nyekundu ilitoka siku ile. Tathmini yako kwenye mchezo ule, ni kweli Barcelona walikuwa wanapendelewa na aina yao ya uchezaji kweli ilisababisha wao wafeli kuibuka na ushindi nyumbani?
Kwanza ukisema kwamba Barcelona wanapendelewa kwa kutumia kigezo cha ile kadi, mimi nadhani haupo sahihi, sababu yule Sergio Ramos ile kadi nyekundu aliyopata kwanza ilikuwa imechelewa sana. Angeweza kupata kadi nyekundu toka kipindi cha kwanza tu au kipindi cha pili, umeona? Sababu hata historia yake inaonyesha hivyo. Ile ni kadi yake nyekundu ya 21. Kumbuka huyu ndio mchezaji ambaye ana mwenye rekodi ya kupata kadi nyekundu nyingi. Kwa hiyo nidhamu yake sio nzuri inaonekana. Umeona?
Jamaa ana rekodi kali sana.
Na rekodi ngumu sana katika soka toka akiwa Sevilla mpaka amekuja Real Madrid. Ni mtu ambaye ndio staili zake zile. Na Barcelona, watu wengi wanasema kwamba Barcelona wanapendelewa. Barcelona jinsi wanavyocheza ule mfumo wao wa kucheza kwamba wanaenda wote taratibu, wanapiga pasi fupi fupi zile za tikitaka, ni rahisi sana kuona kwamba wanapendelewa. Lakini mimi siamini kama Barcelona wanapendelewa. Kama Barcelona wanakera, wanapocheza na wewe wanakera. Kwa hiyo ni rahisi sana kuleta vurugu na nini na nini, umeona?
Watu wamechukua, kuna matukio watu wamekusanya na kutoa maamuzi kwamba Barcelona wanapendelewa. Moja goli la Bale ambalo lilikataliwa, lakini lingine ni tukio la Suarez. Suarez alimchezea beki aliyekuwa mbele yake na kabla yeye kuchezewa na Pepe ndani ya box. Amemchezea beki, kumbukumbu zangu nimesahau kidogo ni beki gani, lakini amemchezea beki hapa, anatoka na mpira akaenda kuchezewa rafu na Pepe, lakini yeye ndo alianza kufanya tukio hapa, hakuna kadi iliyotoka. Ndio maana watu wanasema Barcelona inapendelewa.
Sasa huwezi kuwa analyze mchezo sababu Barcelona wanapendelea kwa tukio moja au mawili, sababu hata Barcelona nao wana matukio mengi ambayo wanaweza kaweka mbele. Ukaona kwamba kuna penalti moja ilikuwa ya wazi kabisa ile ya nani huyo Sergio Ramos. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea sababu wale marefa nao ni wachezaji mpira, ni binadamu kama sisi, umeona. Kitu kikubwa ambacho nikiona pale jana, kuna mtu mmoja anaitwa Casemiro. Casemiro ni Brazil, huyu ni kiungo mkabaji. Huyu amefanya kitu ambacho Mourinho wakati anacheza na Barcelona alikuwa anampanga Pepe acheze kiungo mkabaji. Umeona? Pepe, tatizo la Pepe sio mtulivu. Ukiwa kiungo mkabaji unacheza na watu ambao ni Suarez, Neymar na Messi, na nyuma yao kuna Iniesta, lazima uwe mtulivu. Ukitumia nguvu ndio utaangusha, utapewa kadi nyekundu kama kaka yake Ramos yule. Lazima uwe mtulivu, utoe macho, utulie. Ndio maana hata Varane, watu wanashangaa sana, Varane alikuwa ana shine kwenye mechi kama hizi, umeona, kuliko hata Pepe mwenyewe. Umeona, kuliko hata huyo Sergio Ramos mwenyewe. Ni utulivu. Unapocheza na watu kama wale lazima utulie. Angalia mechi zote ambazo Barcelona amefungwa, umeona, lazima kiungo mkabaji wa timu pinzani Lazima utulie sana, utulie sana. Na kuna mtu mmoja yuko Chelsea, kaondoka Chelsea, alienda China, anaitwa Ramirez.
Ramirez.
Ramirez nilikuwa namkubali sana anapocheza mechi dhidi ya Barcelona. Anakaa nyuma zaidi, alafu anaangalia wale vizuri, alafu hana mapepe. Sasa kitu ndo kitu ambacho Casemiro amekifanya jana. Nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu mmoja amesema huyu Casemiro angefaa ameshuta Nesco sababu amekata umeme unapeleka, yani umeme ambao unatoka kwa Iniesta kuja kwa watu watatu.
Ni karibu mawasiliano kabisa yani.
Alikata katikati pale. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimefanya kwamba Real Madrid waweze kushinda mchezo. Na kitu kingine ambacho nimekiona, namwangalia sana Zidane. Zidane jinsi anavyofanya Real Madrid wacheze au jinsi anavyopanga wale wachezaji wake inakuwa rahisi sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba Barcelona hawajawahi kufungwa na Real Madrid pale Real Madrid inapopanga BBC. Umeona? Yaani kwamba wale BBC wakiwepo wote wale, umeona kwamba
Lazima washinde.
lazima washinde. Umeona? Mimi nikamwambiaje, hao BBC wakipangiwa James au Isco watafungwa. Lakini wakipangiwa Modric na Casemiro ni rahisi sana kushinda, sababu hao Modric na Casemiro ni watu wa kazi. Umeona? Hawa akina James Rodriguez, akina Isco, wale wanaitwa anawanao. Sasa Barcelona usiwaletee anawanao. Fanya kazi, toa moja, songa mbele. Ndio kitu ambacho sasa ndio tofauti kubwa sana hiyo. Lakini Barcelona imeonekana kwamba ni timu ambayo inafungika kama timu nyingine.
Wanasema Barcelona ni mbele pa, ni MSN mpaka kati, nyuma hamna kitu. Wewe unalizungumziaje?
Gerard Pique ni world class defender. Javier Mascherano ni world class defender. Dani Alves ni world class defender. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba Barcelona kule nyuma hawana kitu. Sema hivi, style ya Barcelona ya kudefense, wana defense kwa kumiliki mpira, kukaa na mpira wao. Muda mwingi wana mpira wanao wao. Kwa hiyo Gerard Pique sio mtu yuko busy sana. Umeona? Dani Alves hayuko busy sana na kudefense, yuko busy sana kupita pembeni na kupiga cross. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mtu ni rahisi sana kusema hivyo, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu utaona kwamba hawa style yao inawafanya wale mabeki wao wasiwe busy. Sasa kutokana na wale mabeki kwamba hawapo busy, ndio maana mtu ambaye hajui mpira atasema tu beki yao mbovu, beki yao mbovu. Kama timu ambayo ina beki mbovu, umeona, afu icheze na timu kama Real Madrid, umeona, katika mechi mbili wameconcede goli mbili. Kama wana beki mbovu mbovu ucheze na Real Madrid mechi mbili watakufunga goli 4. Umeona? Kwa mimi siamini kwamba Barcelona beki yao sio nzuri. Mimi naamini Barcelona beki yao ni nzuri. Sasa mfumo wao wa kucheza kwa kumiliki mpira mwingi unafanya watu wengine waone kwamba wale watu hawajui mpira nini. Beki wale hawajui mpira sababu hawako busy. Tumezoea kwamba beki yani mpaka urudi jezi imechafuka, si una nundu una nini. Barcelona wako hivyo yani.
Turejee England sasa. Tumeona Leicester City bado anaendelea kuonyesha mwanga.
Leicester wanafanya vizuri sana. Leicester wananikumbusha msimu wa kwanza wa Jose Mourinho pale England. Alishinda 1-0 mechi nyingi sana. Umeona, ndio kitu ambacho Leicester wanakifanya. Sasa Leicester ukiangalia matokeo ya 1-0 yameanza juzi. Walikuwa wanashinda zamani goli 2 goli 3, lakini siku hizi wanashinda 1-0 sababu hata Waswahili wana msemo kwamba mbwa hafi maji akishauona ufukwe. Mbwa hata kama yuko kuogelea, lakini kama anaona bichi ile pale hafi, atapambana mpaka atafika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hawa wameshakiona Leicester kwamba inawezekana. Ingawa kocha wao Claudio Ranieri amekuwa ana play down zile habari za ubingwa, anasema mimi nawaza tu next match, sijawaza kuhusu ubingwa nini. Lakini kila mtu anajua kama ni wine ishaanza kuandaliwa kule mjini Leicester, umeona? Yaani sherehe kabisa na sherehe ishaanza.
Sherehe ishaanza kuandaliwa.
Kwa hiyo hizi 1-0 hizi tutaziona nyingi sana, tutaziona nyingi sana.
Lakini wanaweza wakachukua ubingwa kama wasipopoteza mechi zilizobaki, au wakipoteza bado nafasi yao bado inawalinda.
Wana mechi ngumu mbili tu ya Manchester United na Chelsea. Na hizo mechi hizo ni mechi tatu za mwisho. Hapa katikati hapa wana mechi nyingine za kawaida za kina Norwich na nani. Umeona? Kwa hiyo sasa inaweza ikafikia kule kwenye zile mechi ngumu, huku tayari washachukua ubingwa. Hilo alishindikana. Kuchukulia kwamba jana Spurs ameshindwa kumfunga Liverpool. Kwa hiyo Spurs ipo katika nafasi ya pili kwa pointi nyingi zaidi. Mimi nawapa nafasi sana Leicester. Nilikuwa nawapa nafasi sana Spurs na ningependa sana Spurs kuchukua ubingwa, lakini sasa naona kwa dalili zinavyokwenda hizi Leicester anaweza kuchukua ubingwa huu.
Anaanza kupotea.
Na lakini sio kitu cha ajabu sababu toka mwaka 2015 umeanza, Leicester wameanza vizuri sana. Leicester wameanza mwaka jana wameuanza wakiwa nafasi ya mwisho kushuka daraja kule Uingereza.
Lakini walikuwa na kocha wao yule walimfukuza mwaka jana yule, sababu ya nidhamu zake na mtoto wake walifanya matukio si mazuri kule Asia. Lakini wamefanikiwa wakashinda mechi kama 8 mfululizo za kipindi kile, wakapata mpaka nafasi ya mid table pale. Na kuna mtu mmoja anajua huko alipo popote atakuwa anajilaumu sana kwa maamuzi aliyofanya. Huyu mtu anaitwa Esteban Cambiaso. Kama unakumbuka Cambiaso, kuna kiungo mkabaji mmoja wa Kiargentina mtata sana kama wenzia akina Marcos Rojo.
Cambiaso.
Huyu jamaa huyu alipambana sana nao msimu uliopita, akasaidia wakabaki ligi kuu, akaombwa bwana baki tena msimu mwingine mmoja. Sasa mimi akaona kama msimu huu tumeponea ponea kushuka daraja, msimu ujao tunashuka kweli, bwana mimi naondoka. Akabembelezwa sana, akaguza mshahara, akaambia mimi naondoka. Akaenda Panathinaikos huko. Huko Panathinaikos hata hana namba, anahangaika tu. Umeona, lakini sasa hivi hao wenzio waacha na kuchukua ubingwa ni kitu ambacho nadhani atajilaumu sana katika career yake.
Tumeona kwenye ligi kuu England weekend hii nne nne zimekuwa nyingi sana. Tumeona Chelsea, Man City, Arsenal.
Ya Chelsea 4, Man City 4, Arsenal 4.
Tuangalie Chelsea ambayo iko mbali sana. Kuna kwa mfano akifanya vizuri kwenye mechi zilizobaki, bado ana nafasi ya kuingia kwenye hata top 5.
Top 5 ni ngumu sana. Chelsea iko mbali.